Bwana. Oh, oh, Bwana. Oh, ndio maana leo. Oh, ndio maana leo. Ndio maana leo. Ndio maana leo. Yesu, ndio maana leo. Ndio maana leo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Basi ni heshima yangu kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo, siku ya wanawake, ambaye ni mama yetu, mlezi wetu. Tunamkaribisha. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Amependeza.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes, Yesu anastahili. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Tumshangilie Bwana Yesu tena. Simama. Yeye anastahili. Haleluya. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Yeye ni Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Amen, amen. Amen. Tukae. Amen. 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 Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ninayo furaha sana moyoni mwangu kwa mwezi huu wa tatu, mwezi wa wanawake, mwezi ambao wanawake dunia nzima huwa tunaadhimisha na kumshukuru Mungu kwa utumishi, kwa karama na vipaji na mambo mbalimbali ambayo Mungu ametuwezesha kama wanawake kufanya kwa kanisa, kwa familia, kwa jamii na kwa taifa. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu kipekee pia kwa Tanzania Assemblies of God. Tumekuwa na wiki letu lilianza tangu Jumapili, Jumatatu iliyopita. Jumatatu tumekuwa tukisimama katika zamu ya utumishi. Kwa wale waliopata neema ya kuingia online, tumekuwa na semina nzuri, semina za ndoa, semina za malezi, semina za utumishi na mafundisho mbalimbali hata katika vipindi vya katikati. Kila mmoja kama TCC, kama kanisa, uliyesimama katika zamu hiyo ya utumishi, uliyehudhuria na hata yule ambaye ulishindwa kwa sababu moja au nyingine, wote Mungu atubariki. Amina. Amen. Na pia kila mmoja kwa chochote ulichofanya, Bwana akubariki sana. Basi na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa fursa njema ambayo Bwana amenipa. Asanteni uongozi wa wanawake chini ya mwenyekiti wetu Mama Josephine Lunde na katibu na viongozi wengine wote kwa neema ambayo Bwana amenipa na kuninyoshea fimbo leo kusema neno lake. Sichukulii kawaida, maana sio kawaida kusimama katika madhabahu ya Bwana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na ninaamini Bwana analo neno. Haleluya. Bwana amekuwa mwema katika ibada ya kwanza, ametuhudumia na tumeona jinsi ambavyo Mungu hushughulika na mambo yetu. Naamini na katika ibada hii pia Mungu anakwenda kuzungumza na sisi. Haleluya. Kipekee pia namshukuru Mungu, asante mchungaji pamoja na wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa kwa kutupa fursa ya utumishi wanawake hapa TCC Transformation Ladies. Tuna furaha, tumekuwa mbele za Bwana kwa kuimba, kwa kucheza, kwa mioyo iliyo wazi mbele zake. Asante sana mchungaji kwa maongozi na mafundisho yako. Sisi wanawake tunajifunza, lakini pia tuko nyuma yako kukuombea. Pamoja na wazee wa kanisa wote tunawaombea na tunaliombea kanisa, na huo ni wajibu wetu sisi kama wanawake.
Mungu awabariki sana uongozi wa kanisa. Haleluya. Amen. Basi niende kwa kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Mstari wetu ambao tumekuwa tukisimamia wiki la wanawake mpaka mwezi huu wote watatu, ambao kila maeneo tofauti tofauti tunaadhimisha na kutambua huduma ya wanawake katika taifa, katika jamii, katika familia, katika kanisa, ni kutoka katika Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Nitasoma hapo. Neno la Mungu linasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, tuko mbele zako, tunakwenda kuyasikia maneno yako. Nami kama mtumwa wako Bwana, mikononi mwako unitumie kama chombo tu, niweze kusema lile neno lako Bwana, kadri unavyokusudia watu wako tusikie. Nasi Bwana tunajiombea sote mikononi mwako, masikio yetu yaweze kusikia, na sisi Bwana mioyo yetu iweze kupokea neno lako, na aliweze kutupa hatua moja zaidi katika kukufahamu wewe. Sote tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Somo letu la leo linatoka katika mstari huo niliousoma wa Isaya 45 mstari ule wa 22 ambao unasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kichwa cha somo kinatoka hapo hapo kwenye mstari huo, kumwangalia Mungu. Kumwangalia Mungu. Mstari huu ulitoka kupitia Nabii Isaya. Mungu alizungumza kupitia Nabii Isaya, ambapo ulikuwa ukionesha wokovu wa matumaini kwa watu wa Mungu, hasa wana wa Israeli walipokuwa utumwani Babeli. Walikuwa katika mateso mengi, walikuwa katika shida nyingi, na walipokuwa wakilalamika, walipokuwa wakihuzunika, walipokuwa wakipita katika zile changamoto, Mungu alizungumza kwa kinywa cha Nabii Isaya akiwaambia au akitoa wito wa kumwangalia yeye. Yaani warudi kumtazama yeye, warudi kumwelekea Mungu, warudi kumtumaini Mungu. Na hii Mungu alipozungumza kwa kinywa cha Nabii Isaya hakuelezea tu kwa kundi dogo tu lile la wana wa Israeli, hapana. Alisema enyi ncha zote za dunia, kwamba watu wote niangalieni mimi. Niangalieni mimi enyi ncha mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Na tunapoutazama mstari huu, dunia iko katika misukosuko mingi. Tunajua tunaishi katika siku za mwisho ambazo zinakosa majibu kwa baadhi ya mambo. Yanatokea milipuko mingi, yanatokea matatizo mengi ambayo hata wanasayansi wanakosa suluhisho. Hata jamii yenyewe inashindwa kuelewa namna ya utatuzi wa migogoro inayoendelea. Lakini wito na mstari huu, sisi kama wanawake waombolezaji, kama wanawake ambao hatuachi kumlilia Bwana, tumekuwa tukiusimamia katika kwamba tunamuita Bwana. Ni wakati wa kumwangalia Bwana. Haleluya! Ni wakati wa kumtazama Mungu. Mambo yamekuwa yanaenda kwa kasi sana. Mambo yamekuwa yakigeuka juu chini chini juu. Lakini tunakuwa na tumaini pekee pale tunapomwangalia nani? Mungu. Haleluya! Pale tunaporudi na kumtegemea Mungu, tunakuwa salama. Ndivyo ambavyo tunajifunza neno hili kwamba sisi tunatakiwa kumwangalia Mungu. Na hata sisi jamii ya waaminio tunapaswa kumwangalia Mungu. Hatupaswi kulia kama wanavyolia wa mataifa. Sisi tunalo tumaini, tumaini ambalo ni ahadi ya kweli kwamba Bwana ametuokoa na tumeupokea uzima kupitia Yesu Kristo. Basi twapaswa kumtegemea na kumtumaini Mungu. Kumwangalia Mungu manake nini? Tutajifunza somo hili. Kumwangalia Mungu maana yake ni kuweka tumaini lote kwake katika kila hali ya maisha. Nyakati zote Mungu anataka tumtazame yeye kwanza, badala ya kutegemea akili zetu, nguvu zetu, mali zetu, utaalamu wetu au watu wengine. Mungu hupenda hivyo. Hupenda tumwangalie yeye kwanza, tumtegemee yeye kwanza. Kwa hiyo pale unapoweka tumaini lako kwa Mungu, ndivyo unavyomwangalia, ndivyo unavyoonesha utegemezi. Wewe kama kiumbe, yeye ni Mungu muumbaji, amekuumba, anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Unapokuwa na kicho cha ndani cha kumtegemea yeye, cha kumwangalia yeye katika kila hali zote za maisha. Haleluya! Katika kila hali zote za maisha, iwe unapokutana na changamoto, cha kwanza waza, Mungu nisaidie, Mungu nitokee. Mungu huweza kujitokeza sasa kwa namna nyingi. Huweza kutumia watu, atatumia hekima au na akili ulionayo, atakuletea fursa fulani mbele yako, utajua huu ndio mlango wa kutokea, atamuinua mtu fulani kuja kukuvusha mahali hapo, lakini wewe tayari iwe yeye kwanza. Haleluya! Mengine yafuate, zikiwa ni mali, wakiwa ni watu, ikiwa ni hekima au akili au ujuzi ulio nao, huo ufuate baada ya wewe kuonyesha kile kicho cha utegemezi kwa Mungu. Haleluya. Amen. Na kumwangalia Mungu kunahusisha mambo yafuatayo. Kunahusisha kumtegemea Mungu katika maamuzi yako. Kunahusisha kumtegemea Mungu katika maamuzi unayoyafanya. Sawasawa na Mithali 3 mstari ule wa 5 hadi wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Kwa hiyo unapomtumaini Bwana au kumwangalia Bwana kunahusisha kumtegemea katika maamuzi. Kumtegemea katika maamuzi. Vile vile kumwangalia Bwana kunahusisha kumtumaini kama chom au kama chanzo cha msaada. Kumtumaini yeye kama chanzo cha msaada. Hii tunaipata kwenye ile Zaburi 121 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo kumwangalia Bwana kunahusisha jambo hili lingine la kumtumaini yeye kama chanzo cha msaada. Tunaona hapo msaada wetu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Pia kunahusisha kuacha hofu na kuweka imani yote kwa Mungu. Kuacha hofu na kuweka imani yote kwa Mungu. Ukisoma Zaburi ile 46 mstari ule wa kwanza unasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, hautatikisika. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo msaada tele nyakati za changamoto, nyakati za shida unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuacha hofu kunaonesha hali ya utegemezi thabiti kwa Mungu aliye hai. Ukiona unakutana na mambo, unaingia hofu na kuona unakosa tumaini, jiulize mara mbili, kaa chini, jiulize, unamtumaini Mungu? Unamwangalia Mungu? Au una kitu fulani pembeni ambako ni tegemeo lako? Na mara nyingi huwa tunaweka mategemeo kwa akili tulizonazo, kwa uwezo tulionao, lakini wenyewe una mwisho, wenyewe una mipaka. Tunawategemea wanadamu, lakini wanadamu nao wana mwisho. Wanadamu wana mipaka. Wanadamu wanaweza wasitosheleze yale ambayo tunayahitaji. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unapojikuta hofu inakutanda, unapokutana tu na jambo, unakosa mwelekeo na kukosa na kutetereka, ujiulize kwamba nina shida, imani yangu iko wapi? Neno la Mungu leo, Mungu mwenyewe anazungumza kupitia kinywa cha Nabii Isaya kwamba tumwangalie yeye, na hatoi tu wito kwa wana wa Israeli, hapana, Anatoa wito kwa watu wote tumwangalie yeye Mungu, tukaokolewe, tukapate wokovu, tukasaidike. Msaada wetu unatoka kwake. Anasema enyi ncha zote za dunia, watu wote wa kabila zote, wa mataifa yote, tunapaswa kumwangalia Mungu aliye hai. Na anasema mimi ni Mungu, hapana mwingine. Nukta. Sasa kama kuna mwingine, hiyo unamjua wewe. Na sasa hivi kumeibuka imani fulani ambayo ukiichunguza kwa makini utagundua ina namna ya kumfananisha Mungu na shetani. Yaani kuona uweza wa shetani kama unafanya vitu sana. Watu wa Mungu, Bwana atuepushe na hayo. Haleluya. Yesu atusaidie. Ninafurahi sana mkazo wa kanisa letu la TCC kusoma Biblia, kusoma neno la Bwana. Usichukulie kawaida. Nyakati hizi kuna mawimbi ya kila imani potofu na mafundisho. Na ukisoma habari za siku za mwisho utakuta namna jinsi ambavyo mafundisho yatawadanganya wengi. Biblia inasema yumkini hata jamii ya waaminio kutekwa na hayo mafundisho ambayo si neno la kweli la Mungu. Watu wameingia hofu sana kwa habari ya nguvu za giza, kwa habari na kusahau au na kuacha kuweka mkazo kwenye uweza na nguvu na mamlaka alionayo Mungu aliye hai, alionayo Kristo aliyetukomboa. Mungu atusaidie tusibebwe na wimbi hilo. Haleluya. Tumwangalie Mungu aliye hai, tumtegemee yeye. Anasema tukiacha hizo hofu, yeye ndio kimbilio na nguvu, yeye ndiyo msaada, yeye ndiyo tumaini. Enyi nchi zote za dunia, Mungu anasema yeye ndiye Mungu, hapana mwingine. Yeye ndiye tumaini pekee, hapana mwingine. Bwana atusaidie. Ufahamu wako upokee, moyo wako ukubaliane na kweli ya neno la Mungu, kwamba nimeumbwa na Mungu, nimeumbwa na Mungu, pumzi ya uhai ni ya Mungu. Huyu aliyeniumba aweza yote. Haleluya. Huyu aliyeniumba ajua mwisho wangu, aliujua kabla ya mwanzo. Yapaswa nimtegemee. Ukiwa na imani hiyo, hata ukutane na changamoto yoyote mbele yako, huwezi kusukwasukwa, huwezi kuyumbayumba. Hofu inapokuingia haraka sana, Roho Mtakatifu atakukumbusha, nafsi yako itaongea kwamba neema unalo tumaini kwa Mungu pekee, mtazame. As long as unapumua, pumzi ya Mungu bado iko ndani yako. Mungu yeye anayetokeza njia pasipo na njia, atafanya njia, utavuka. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tulisome neno la Mungu, tuliamini, tumtegemee Mungu. Anasema ni yeye pekee, hapana mwingine. Akili zina mwisho, sayansi zina mipaka, zina mwisho, wanadamu wana mwisho, lakini yeye Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ametuumba, ametuweka, tuna exist, tunaishi. Anajua kule tuendako, na ndiye anayejua hata yale makao anayotuandalia kwa imani tunayomwamini kupitia Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana. Amen. Sababu za kumwangalia Mungu. Kwanza, fahamu, tambua Mungu ndiye muumba wetu. Fahamu, tambua Mungu ndiye muumba wetu. Tunaona katika Mwanzo namna alivyotuumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Akatupulizia pumzi ya uhai. Yeye nani? Yeye Mungu na si mwingine. Na ndiye anayesema mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa hiyo, kwa nini tumwangalie? Yeye ndiye muumba wetu. Yeye ndiye anayetujua kuliko tunavyojifahamu. Yeye ndiye anayetutambua kuliko tunavyojitambua. Yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye aliyeiweka hii akili. Tunaona kama inaweza mambo mingi, tuna juhudi za kufanya kazi, za kufanya biashara, za kukimbia hapa na pale, lakini pasipo yeye kutuwekea hiyo akili tusingeweza. Kwa hiyo mara zote tambua, heshimu, thamini ukuu na uweza wa Mungu aliye hai. Amina. Ukiweka imani hapo, mtu wa Mungu, hutatetereka. Yaani hautasombwa sombwa na hali zilizopo. Yaani hata mawimbi yaje kinamna gani, hata dunia ije misukosuko ya namna ya hapa na pale, wewe mtumaini Mungu aliye hai. Huyo Mungu aliyekuweka unaishi. Huyo Mungu anayekuamsha unalala, unaamka, hujui umelalaje wala umeamkaje. Huyo Mungu anayekupa uwezo wa kuzihesabu siku zetu, basi apaswa kuheshimiwa. Kwa hiyo sababu ya kwanza, Mungu ndiye muumba wetu. Yeye ni muumbaji, sisi ni viumbe. Tumeumbwa na yeye, akatupa pumzi ya uhai, akatupa uwezo na akili wa kubuni, wa kustadi na kufanya mambo. Anatuwezesha, anasema anatupa hata nguvu za kupata utajiri, anatufanikisha. Nani? Mungu aliye hai. Kwa hiyo apaswa kuheshimiwa, apaswa kutegemewa, apaswa kuheshimiwa, apaswa kuthaminiwa kwa kicho cha ndani. Na jambo hili hakuna namna utamdanganya Mungu, mtu wa Mungu. Yaani kama una kasanamu kako fulani hivi, na wengi huwa wanachukua mtindo wa kufikiri sanamu ni mpaka mtu anaabudu sijui kitu kimechongwa au mlima fulani au yule ndio muabudu sanamu. Kuna namna ile kitu inatoka ndani. Yaani kuna mwingine tegemeo lake labda ni mali alizonazo. Mwingine tegemeo lake labda na rafiki yangu mmoja, yani ana mgodi wa dhahabu, yani imekuwa ni kama, yani sijui nikwambieje, yani haoni uwezo wa Mungu, haoni, anaona yani zile ndio mali, ule yani ndio kila kitu, ndio maisha yake. Anasahau kwamba pamoja na vyote hivyo watu huviacha wakapita, wengine wakatumia. Tunaelewana? Pumzi ya Mungu ambayo iko ndani yetu inapofika ule ukomo. Kwa hiyo Mungu atusaidie kutambua hakuna namna utamdanganya. Yeye anaona ndani yako, ndani ya moyo wako, tumaini lako liko wapi? Anaona. Tegemeo lako liko wapi? Anaona. Siku ya leo wito anaotoa Mungu kupitia wanawake itusaidie na tuamue kumwangalia yeye. Haleluya. Haleluya kanisa. Tumwangalie Mungu katika hali zote, tumwangalie Mungu. Thamani ya kwanza mpe Mungu aliye hai. Heshimu ukiwa sirini, ukiwa hadharani, ukiwa peke yako, ukiwa na watu, mheshimu Mungu. Usifurahi tu wakati mwingine unaongea, bana mimi Mungu simuelewi, na wewe hehe, kwa nini? Na wewe unacheka cheka hapo. Hapana. Mtetee Mungu wako. Amina. Sema hiyo sio sahihi. Ongea. Yesu anasema ukinionea haya mbele za wanadamu na mimi nitakuonea haya mbele ya kiti cha Mungu cha Baba. Ile ni aibu mbaya ya milele isiyofananishwa. Usichukulie tu kawaida ukiona watu sasa hivi wanaiona sayansi kama ni kitu cha kuheshimiwa, cha kuabudiwa. Wanasahau yupo Mungu, kwamba baada ya maisha haya au wanadamu wana ukomo na Mungu yupo milele yote. Kwa hiyo heshima ya kwanza tumpe Mungu. Haleluya. Nafsi yako ikubaliane, moyo wako upokee, pamoja na baraka anazotubariki Mungu, mali, fedha, utajiri, afya njema, bado tumheshimu na kuthamini neema ya uhai na uzima ambayo Mungu ametupa, na tutambue nafasi ya Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya. Ukisoma ile Matendo 17 mstari wa 28 anasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa maana ndani yake Kristo, ndani yake Mungu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Jambo la pili, Mungu ndiye msaada wetu wa kweli. Kwa sababu gani tunamwangalia? Mungu ndiye msaada wetu wa kweli. Zaburi 121 mstari wa 2, mtunga Zaburi anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wake usogezwe, mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Mungu ndiye mlinzi wetu, Mungu ndiye msaada wetu wa kweli, na Mungu ndiye msaada wetu wa karibu, karibu mno kuliko. Anasema kwenye ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, anasema yeye ndiye kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo kumbe wakati mgumu ukipitia, Roho Mtakatifu akukumbushe yeye ndiye msaada wa kwanza, yeye ndiye msaada tele wakati ngumu, yeye ndiye msaada tele wakati wa mateso. Lakini sio hivyo, yeye ndiye msaada wa kweli, kwa sababu watu kama ambavyo nimesema ni watu na watabaki kuwa watu. Watu wanaweza kushindwa, mali zinapotea, lakini Mungu habadiliki. Na Mungu habadiliki milele. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Majira ya mwaka yanabadilika, mifumo ya maisha inabadilika, lakini Mungu wetu habadiliki kamwe. Kwa hiyo yapaswa, wapendwa, tumaini letu lote liwe kwa Mungu. Na tunapoweka tumaini kwa Mungu, kuna namna tutamheshimu Mungu. Utamheshimu kwa namna ulivyo, utamheshimu kwa namna tu ya mwenendo wako, utamheshimu kwa mali zako, utamheshimu kwa maneno yako. Yaani kuna namna utaishi ukijua nimewekwa na Mungu, ninaangaliwa na Mungu, sitakiwi kufanya hiki kwa sababu hakimpendezi Mungu. Mungu amenijalia hii, hebu nifanye jambo hili kwa Bwana, nimshukuru Mungu kwa sadaka hizi, nifanye hivi kwa sababu Mungu ametenda. Kwa hiyo kuna namna ya utambuzi na heshima automatically, yani ile sio tu ya kushurutishwa, yenyewe tu itakuja. Utakuwa na nyakati za binafsi ambazo utaanza kumshukuru Mungu kipeke yako. Uko chumbani, uko ndani peke yako, utaanza kumshukuru Mungu, utaanza kumheshimu, utaanza kuomba. Utakuwa na zile nyakati za wewe mwenyewe kumshukuru Mungu hata kwa pumzi ya uhai. Tusichukulie kawaida, hapana. Utaanza kupata ule moyo wa kumshukuru Mungu na kumheshimu. Nilipata ushuhuda juzi, wale wanaokumbuka ile supermarket iliyoungua pale Arusha Moshono, baadhi waliona hata kwenye mtandao. Ile supermarket iliungua nje, ndani haikuungua. Na bahati nzuri namfahamu yule dada, ni mdogo wa rafiki yetu, ambapo miaka miwili alimfahamu Kristo, akampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kilichotokea, alivyofundishwa habari ya kumtolea Mungu zaka na nini, dhabihu, kumheshimu Mungu, akawa anazungumza, akasema anasukumwa sana kuwa mwaminifu kumtolea Mungu zaka fungu la 10 na sadaka mbalimbali ambapo walikuwa wanatangaziwa kanisani, akawa anafanya. Kwa hiyo ikawa desturi yake kila jioni, maana pale Moshono ilikuwa ni moja ya supermarket maarufu sana, alafu zilikuwa busy sana. Kila jioni anaambia wafanyakazi wakipiga mahesabu, fungu la 10 la leo ni ngapi? Hivi na hivi, zaka ni ngapi? Akawa na mtindo huo na desturi. Nakumbuka kuna hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku ya karibu na sikukuu, alifanya mauzo mengi sana. Akaa sasa anashirikisha, anamwambia huyu dada yetu kwamba dada, huyu Mungu anatisha. Mungu amenishangaza. Nilikuwa na maombi ile akaenda kaongeze mzigo, apanue biashara na nini. Siku hiyo ikawa kina mauzo mengi mpaka wanaona bwana tutafanyaje? Akasema hapana, lazima tupige mahesabu yote, tuweke tujue zaka ni ngapi na nini na iende kanisani. Akafanya namna hiyo. Wanaofahamu yale maduka juzi moto ulipolipuka ni yote yaliungua. Yote. Cha ajabu mpaka lile jeshi la zimamoto wameshangaa ni kwamba moto ile umeunguza yale maduka yote alafu ukaruka mle ndani wameingia, ile supermarket ni ya baridi. Yaani ni kama AC ilifika ikaongezwa tena. Hakuna hata pipi iliyoungua. Mshangilie Bwana Yesu. Hata pipi. Unaweza ukaelewa kitu fulani hapo. Hawajaelewa mifumo ile ya system kimeshtua watu kwa sababu mifumo ya system ya umeme na nini, moto uliokuwa unawaka kule nje ni moto mkubwa ambao yani huwezi, yani unajua kabisa, yani katika watu waliokuwa wanamhurumia ni yeye, namna alivyokuwa wamekaa wanaangalia namna panapoteketea. Kumbe ndani hapa fanya nini? Hapateketei. Maduka, hatufurahii kwamba yale maduka ya wengine yameungua. Hayo yote mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi, yaliyofichwa ni ya Bwana Mungu wetu. Amina. Neno linatuambia hivyo. Lakini sisi kwa ushuhuda wa huyu rafiki yetu ambaye kwa namna alivyokuwa akifanya, sawa, na namna ya ulinzi uliojithibitisha dhahiri, vitu vyake vyote kuwa salama. Hiyo ni neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunapo vitu kama mali kama hivyo vinaweza vikasombwa vikapotea kwa namna hiyo. Lakini tunapokuwa na utegemezi kwa Mungu wetu, Mungu weka ulinzi wake, Mungu weka mkono wake hapo. Mungu anatutetea kwa namna nyingi. Mara nyingi tumepata vita vingi vimeibuka. Neema ya Mungu inatushika mkono. Lakini ni pale tu tunapokuwa na ile kicho cha ndani cha kumheshimu na kumthamini na kumtambua uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Sasa hivi kumekuwa na mawimbi mengi sana. Bwana atusaidie kanisa tusisombwe na hayo. Bado tusiumbe.
Wala kucompromise. Usikubali kucompromise. Tujitahidi, yani kadri uwezavyo. Mheshimu Mungu hata ukiwa sirini. Atakuheshimisha hadharani. Haleluya. Atakutendea mengi tu. Atafanya mengi tu kwako. Ana namna nyingi. Ukishaona kitu hakimpendezi Mungu, achana nacho. Yaani hata kama kinawafaidisha, Biblia unasema waovu ustawi kwa muda. Biblia na Daudi kuna mahali alifika akaona kama waovu wao wanastawi au wanafanikiwa. Lakini mbeleni akasema nilifikiri ni hivyo lakini kumbe ni kwa kitambo tu. Hupita miaka, huenda miaka, hurudi nikiwaangalia hawapo. Kwa hiyo akasema heri kumcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Kwa hiyo kwa kadri namna yoyote, mtu wa Mungu, epuka uovu. Epuka vile iniquities, vile vidogo vidogo vile, na ndio huwa vinaharibu. Epuka. Kwa sababu gani? Huwa vinaharibu uhusiano. Hamna raha kama ya kuwa na amani. Yaani moyo wako umerelax, una amani na Mungu wako, una amani na wewe mwenyewe, una amani na nafsi yako. Ukitabasamu una raha, ukitembea una amani. Yaani hata kama unapita kwenye jambo gumu, ukiwa na amani na Mungu, ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, kuna raha fulani unakuwa nayo. Yaani kuna ile hali ya kuona tumaini, unajiona kabisa there is hope. Yaani unajikuta unakula ugali na kuna nyakati sisi tuliwahi kupita kule Arusha, tulikuwa tunakula ugali na parachichi na mchungaji, but yani tulikuwa tuna ile amani kwamba there is hope. Leo nikimwambia mtu anaweza asione kama, anaona kama hivi ni kweli. Lakini tulipita nyakati kama hizo. There is hope. Yaani kuna ile amani, furaha unaiona kwa sababu una uhusiano mzuri na nani? Na Mungu aliye hai. Na ukijizoesha hivyo, huwezi kufika mahali pa kukosa. Huwezi kufanya jambo kwa makusudi. Mungu atusaidie sana. Ni wanadamu, kila mtu ana udhaifu, lakini Mungu Roho Mtakatifu hata acha uingie hapo. Hata kama umekosea, alamu utakayoipata ni ya haraka sana ili ubadilike urudi kwenye njia sahihi. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Amen. Jambo lingine tufahamu, Mungu anaweza yote. Ukisoma Mathayo 19:26, Yesu aliwaambia, akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Jamani, Mungu anaweza yote. Yaani mara nyingi akili yako inapoishia, Mungu anaanzia hapo na kuendelea. Hiyo akili yako kumbuka, Mungu ndo kaiweka. Kwa hiyo unapoishia wewe, Mungu anafanyaje? Anaanzia hapo na kuendelea. Kwa sababu Mungu anaweza mambo yote. Hebu weka tumaini kwa Bwana. Yule malaika alipokuwa anapeleka ujumbe kwa Mariam kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, alimwambia akasema, itawezekanaje jambo hili? Malaika akamwambia, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Akasema hakuna neno, kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hebu mwamini Mungu kwa jambo lolote unalopitia, mwamini Mungu. Haleluya. Mwamini Mungu, anaweza yote. Nakumbuka kuna nyakati sisi tuliwahi kupita na mchungaji ngumu sana kwa habari ya afya yake sana tu. Nakumbuka watu wengine walijua tu ameshapona, lakini hawakujua sisi tulichokuwa tunapambana nacho ni nini. Mwaka mzima tulifika mahali hatukuambia wazazi, hatukuambia, lakini alikuwa anapita kwenye changamoto fulani ya afya. Kile kidonda wakadetect, wakasema alifanyia hiyo operation, kidonda kikawa kifungi. Tulikuwa tukimwamini Mungu, tuna dresi, tunamwamini Mungu utaponya, Mungu unaweza. Tuna dresi, anamfunga vizuri na dresi, anavaa ni singlet, ni shati na suti, tunakuja kanisani, anamwabudu Mungu, Mungu unaweza. Wakati huo tulikuwa ICC. Mungu unaweza, Mungu unaweza, anamwamini Mungu. Na akawa na nani nyingine hapa, tunamwamini Mungu kwamba Mungu unaweza. Maana ilifika mahali hapa hatuwezi hata kushona. Tumekaa, ilikuwa ni wale wanaofahamu historia, aliumwa ni almost kama miaka 3 mfululizo. Sisi tulishuhudia uponyaji wa Mungu mwenyewe. Hiyo siku tuliamka asubuhi, hapa pameshonwa hapa. Watu huwa mnaona hiyo alama afu huwa haipotei. Wanajua, yaani mnaona hapa labda alipata shida pakashonwa titi. Sisi tuliamka asubuhi, pamefanya nini? Pameshonwa. Tumshangilie Bwana Yesu. Sasa unaweza ukaelewa kwa wanadamu haiwezekani.
Tulizunguka hospitali zote unapofikiri. Nakumbuka tutoka Benjamini nikabidi tuandikiwe kwenda huko kwa daktari mmoja Muhimbili. Mambo yakawa mengi mengi mengi. Tukarudi akasema sasa hapa hatuwezi kugusa huu mshipa wa fahamu. Tukigusa tu hapa huyu mtu tukivuta tu hapa tumeharibu. Ikabaki tumwambia Mungu tunafanyaje? Shimo kubwa. Tukawa tuna maombi fulani tulianza pale nyumbani. Sitasahau hiyo siku tunarudi kutoka kanisani, ilikuwa Jumapili. Wana pale wanaofahamu pale nyumbani kwetu kwenye kibaraza. Ni tiles ambazo ni nyepesi sana na ni laini sana. Tulikuta nyoka amefia pale pale mlangoni. Unawaza amepitiaje? Hatujui, ila tulikuta nyoka amekufa pale, amepondwa kichwa. Amekufa hapo. Mchungaji amefika kabla ya kuingia, akatoa akaenda huko nyuma, kule nyuma kuna shamba shamba, akamfukia huko. Tukarudi ndani, tukaingia ndani, tukamshukuru Mungu. Ule usiku tukalala, tumeamka, uponyaji kwake pia ukawa huo umetokea. Tukashangaa pamefanyaje? Pameshonwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo yupo Mungu anayefanya yasiyowezekana kwa mwanadamu. Yaani pale akili zetu zinaishia, Mungu utendaji wake unaanza na kuzidi. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama anavyosema kwenye mile Mithali 3:5-6 kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika kila jambo mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Ni kweli. Yaani kwamba hii haimaanishi uzidi naye shida unazopitia au hiyo hali unayopitia uidharau tu, wakati inakuumiza. Kuna watu huwa hamna, sina shida, hapana, niko amani tu. Be real to God. Uwe wazi, uwe wewe halisi. Amina. Uwe wewe kwa Bwana. Mungu, napitia hili, nahitaji neema yako, nitokee msaada. Wewe ni msaada tele wakati wa mateso. Wewe unaweza, nifanikishe, nifanikishe, nitendee Mungu. Yupo Mungu anayeweza yote. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Jambo lingine, twende kwenye kipengele cha namna gani ya kumwangalia Mungu. Jinsi gani sasa? Sasa namwangalia mwangaliaje Mungu? Jinsi ya kumwangalia Mungu ziko namna nyingi. Mimi nitasema chache tu ambazo zinabeba zote ambazo tunazifahamu. Maana kuna heshima unayoiweka kwa Mungu, lakini kuna namna tu ambazo jinsi au namna ambazo zinaweza zikatusaidia kutuleta karibu na Mungu na kutufanya tuwe na ule utegemezi kwa Mungu. Ndio namna ninayofundisha ya kuwa kumtumaini au kumwangalia Mungu. Kwanza ni kwa maombi, na ni maombi ya kila siku. Maombi yanatusaidia kuelekeza macho yetu kwa Mungu. Kwa maombi ya kila siku. Ashukuru Mungu, kanisa letu tuna huo msisitizo kila siku, omba. Umeshindwa kuingia online, pata muda omba. Isipite siku hujaomba. Hiyo inakusaidia, itakuwa ni daily routine. Unapokuwa na ushirika na Mungu kila siku, kila siku, kila siku, hekima ya Mungu ndani yako inazidi. Na utaanza kujifunza namna ya kipi kinampendeza Mungu na kipi hakimpendezi. Na vile vile ni mawasiliano yako wewe na ulimwengu wa roho na wewe na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni mawasiliano. Uko kazini umebanwa, omba. Mshukuru Mungu, omba. Yaani usifanye mambo ukifikiri unajiendea tu. Hapana. Jamani, hatujajiweka. Haleluya. Yupo Mungu aliyetufanya tukawepo hivi tulivyo, na anapaswa kuheshimiwa. Na anapaswa, na sisi tulio tuna neema, tuliomjua Mungu, tuliookoka, basi tuishi namna hiyo, tuwe na huo na hiyo hali ya kicho na utegemezi kwa Mungu wetu. Haleluya. Ehe, kwa hiyo maombi ya kila siku, uwe mtu wa maombi. Usipende kuwa mvivu kwenye maombi. Yaani usipende. Na hapa simaanishi yale maombi ya maonesho na nini, niliwahi kuwepo mahali fulani, zile wao yule anayerusha miguu, anayepiga sauti kubwa na koroma, wao ndio huwa wanaona hey, yule sasa ndo anaomba. Hapana, ni namna tu ambazo watu wanakuwa nazo, lakini maombi ni zaidi ya hapo. Haleluya. Mtu anaweza kama ametulia, lakini ana namna yake anaomba na Mungu. Haleluya. Na tujifunze hiyo, maana hiyo ni personal relationship with God. Personal intimacy with, yani ni ushirika wa wewe binafsi na nani? Na Mungu. Sisemi ukiomba kwa namna hiyo ni mbaya. Ni nzuri kwa namna yako. Kuna namna tu mwingine anajitune na mwili wake na wenyewe uendane hivyo hivyo, na step hizo sawa, ni nzuri. Kila mtu kwa namna yako unapomwendea Mungu wako sawa. Lakini ile hali ya ndani, je, ina reflect hicho unachokifanya kwa nje? Lakini hivyo unavyofanya, je, ni kweli inatoka ndani? Mungu atusaidie itoke ndani. Haleluya.
Alafu hamna namna nyingine impasayo mtu. Mtu anapita, watu wa Mungu. Juzi tulikuwa tunatafakari, kuna rafiki yetu mmoja tulisoma naye. Tena mchungaji wiki kama moja akawa anamwambia, anachata naye Facebook, anamwambia kwamba natamani uje ufundishe vijana. Alikuwa ni mzee mmoja tulisoma naye chuo undergraduate, alikuwa anatufundisha vizuri sana. Yeye alikuwa ni mtu mzima, sisi tulikuwa angalau ni vijana fulani. Akawa anatuelekeza neno la Mungu, anatufundisha ujana ukoje. Mchungaji akawa anachati naye, ni mwalimu, akawa anamwambia natamani uje kufundisha vijana, tutaweka utaratibu uje kufundisha vijana kanisani kwetu. Akamwambia amina mchungaji, tutapanga, Bwana ni mwema, lele lele. Siku tatu zinapita, hayupo, amemaliza mwendo. Kama wanadamu tulishtuka, Yaani kuna ile hivi kumbe tulikuwa tunachati na mtu, kumbe ndo anaondoka. Kwa hiyo unaweza ukaelewa. Jumla itupasayo mtu ni kumcha Bwana. Yeye mwenye baada ya kuondoka huko, yeye anajua huko kukoje. Amina. Tumshikilie yeye na tumwangalie. Kwa hiyo maombi ni njia moja wapo pia, ni jinsi, ni namna ya kuwasiliana na Mungu. Na maombi hayafundishwi wapendwa. Yaani namna unavyowasiliana, yaani wewe unavyoweza kuwasiliana na huyo aliyekuumba huyo, hivyo hivyo unavyoweza. Hivyo ndio hiyo inayotakiwa. Jambo lingine ni kwa kujifunza neno la Mungu, kuamini na kulitenda neno la Mungu. Si tu kujifunza. Yaani tusije tu Mungu atusaidie, kanisa letu tuna mafundisho mengi, si ndio? Kuna asubuhi, mchana, jioni, sijui saa ngapi saa ngapi, kila mtu unapopata muda unaingia. Mwingine ukibanwa ndio hivyo, ukipata ka chance utaingia, hivyo hivyo tunakwenda namna hiyo. Lakini kujifunza, kuamini na kulitendea kazi neno la Mungu. Tumejifunza wiki hii yote, tumejifunza semina ya ndoa, semina ya malezi, utumishi na mambo mengi, si ndio? Wewe mwenyewe binafsi unaweza kusoma neno la Mungu. Lile neno linatusaidia mambo yafuatayo. Kwanza, linatuonesha mapenzi ya Mungu ni yapi. Neno la Mungu. Unaposoma neno utaelewa, litajifunua kwako mapenzi ya Mungu ni yapi. Mungu anapenda nini? Mungu hapendi nini? Kwa hiyo neno linatusaidia kujua hapo kwamba hiki kinampendeza Mungu, hiki hakimpendezi Mungu. Ukisoma kuna ni kwenye Waebrania au ni Wakolosai, anasema kwamba ile matunda ya mwili ni dhahiri. Yaani matunda ya roho, upendo, furaha, amani, nini. Matunda ya mwili sijui tamaa mbaya, uovu, uasherati, na mambo yafananayo na hayo hayampendezi Bwana. Kwa hiyo unaposoma neno utajua wivu, kumbe mimi nina wivu. Mungu nisaidie, mbona hiki hakikupendezi? Tayari umeshashughulika hapo, si ndio? Neno linaanza kutenda kazi ndani yako. Kwa hiyo penda kusoma neno la Mungu. Na wimbi kubwa sasa hivi ni watu kupenda tunasikiliza sana hizi propaganda, mafundisho sawa, lakini tuwe makini. Haleluya. Tuwe makini kwa sababu vingi vinakuwa vinatufanya tusisome neno kibinafsi. Soma neno. Mimi namshukuru Mungu, kabla sijamaliza shule yangu niliyosoma miaka 5, PhD nilisoma miaka 5. Ni ngumu, ni ngumu hii shule, hamna mfano. Naweza kushuhudia ni mume wangu. Namna nilivyokuwa muda mwingine naamka usiku tu ananikuta nimekaa siombi, sifanyeje, nalia tu. Ninaona giza mbele. Si unaelewa eh? Naona kabisa ni kama roho inataka kutoka haitoki. Unaona vurugu, alafu unatishiwa kazini kwamba hivi ukifeli hapa ndo basi. Yaani unajiona kama Mungu wangu nimefika mwisho. Kabla sijamaliza nilipata hasira moja. Nikasema Mungu nisaidie. Hivi haya mavitabu nikaletewa hayo mavitabu ya forensic unasoma makubwa hivi. Nikasema Mungu, haya madude yote natakiwa nisome nimalize. Hii Biblia hii. Na kwa mawapi kukujua wewe za yani hii ni ndogo wapendwa ukilinganisha mavitabu ambayo tulikuwa tunasoma. Yaani hii ni ndogo. Ni Roho Mtakatifu pia alitaka kunisaidia. Nilipata hasira. Nikasema sita graduate mpaka nimemaliza hii Biblia. Haleluya. Nikasema Mungu, yani wewe ambaye ni uzima wangu, wewe ambaye ni maisha yangu, ambaye yani naona kosa njia, yani kama hapa naona giza. Alafu naombewa, naombewa, nakumbuka kuna siku mchungaji aliniombea, Mungu akanifanyia muujiza nikaruka, nilikuwa nimechelewa stage kama mwaka mzima. Mungu akanisaidia nikavuka zile stage kwa ghafla, yani ndani ya mwezi mmoja hatua zote tatu nikavuka na kutangazwa huyu ndio aliyefanya vizuri chuoni hapa, hakuna. Wasijue kumbe ilikuwa ni neema ya Mungu iliyonibeba. Nilikuwa nimepita mahali pagumu sana. Sasa ile kitu ile siku ilinipa hasira. Kuna mambo jamani, Mungu atusaidie sana. Tunatendewa na Bwana kwa neema yake. Haleluya.
Neema yake inatubeba mahali pengi sana. Lakini neema ikiwa nyingi tusichukulie kawaida. Mimi ile neema Biblia inasema neema inatufundisha kukataa ubaya, inatufundisha. Sawa eh? Mimi ile neema na ule muujiza ulinipa hasira na ulinifundisha kitu. Nikawaza, niliombewa. Nilikuwa nimechelewa, sioni mwanga. Nasema sasa mimi basi. Nalia mchana na usiku, nahangaika. Mtu akamwambia sasa ni nini mke wangu, utateseka mimi mpaka lini? Nakumbuka hiyo siku akaniombea, aliniombea sana. Afu unataka Mungu atende nini? Maana unalia tu, uelezi, upo. Unataka Mungu afanye nini? Nikamwambia mimi nataka Mungu anitendee. Yaani ndani mimi nimeshachelewa mwaka hapa. Ndani ya huu mwezi hizi hatua zote tatu nivuke. Akasema Bwana akutendee. Nakumbuka kabisa aliniambia tu Bwana akutendee kama ambavyo unaamini. Akamwambia unaamini? Nikamwambia ndio naamini. Kweli Mungu alinitendea. Supervisor wangu alikuwa yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, mmoja aliparalyze. Nikashangaa baada ya yale maombi ananipigia simu. Anasema namshukuru Mungu, sijapona sana lakini unaendeleaje? Nimekaa hapa na kukumbuka. Najua kabisa shule yako imesimama kwa ajili ya kuumwa kwangu. Sasa hivi nimeanza kuongea, unaweza ukaja hivyo hivyo ukavumilia kunisikiliza ni huku na kuelezea. Kwangu ilikuwa ni mwanga, ni muujiza. Haleluya. Nikakimbia hiyo siku, nakumbuka nikamwambia mchungaji tuondoke leo leo. Akanisindikiza tukaenda, tukamkuta kweli ana hali ambayo sio nzuri. Akawa hivyo hivyo, akapambana na mimi, akapambana akanisaidia. Nikavuka stage ya kwanza, nikavuka ya pili, nikavuka ya tatu. Ile siku nimevuka. Alafu ndo naambiwa ndo the best student. Ah. Wewe mwenyewe unajua hiyo neema ilivyofanyaje? Ilivyonibeba. Nilitoka pale na tafakari. Mungu, wewe unatenda kwa namna ya ajabu. Ikaniingia tu hasira. Yaani Mungu alinitendea, nikapata hasira kwamba nataka nikufahamu. Nijue Mungu uweza na nguvu zako. Nijue na niliamini neno lako zaidi. Naomba Mungu leo akuongeleshe jambo hili. Mimi lilinivusha kwenye mengi. Pale niliazimia nikasema hii shule sasa Mungu, yani tutaenda sambamba. Yani nasoma neno, yani mpaka ninakuja kumaliza. Na hili neno lako nimesoma. Yani iwe mojawapo ya historia na mimi nilisoma Biblia mwanzo hapo mwanzo mpaka Ufunuo. Amina, sijui na uje Bwana mwishoni pale inasema. Bila kuruka, bila afu kwa furaha, alafu kwa shauku ya kuheshimu na kumpenda Mungu anayetutendea maajabu. Haleluya. Katikati ya kusoma huko watu wa Mungu, mimi nimetendewa mambo ya ajabu. Yaani nikikwambia nimetendewa mambo ya ajabu ni kweli. Unapofika mahali, naomba nikufundishe siri hii itakusaidia sana. Mheshimu Mungu huko sirini. Yaani iwe ni wewe na Mungu wako. Unawekeana namna tu. Mimi nilipoanza usomaji wa neno la Mungu, ilikuwa ni mwaka juzi, 2021. Nakumbuka ndo nilimaliza. Yaani ndo kwa mara ya kwanza kuna siku unajua kuna zile unasoma mkifika kama kwenye Isaya, kuna mauzito fulani. Ule mwaka jamani nimesoma, nimekuja ndio kusoma tena, tuna hizi tunasoma. Lakini kuna siku zile za kukimbizana, hey Mungu wangu. Lakini ule mwaka jamani nilisoma neno kwa raha. Moyo wangu ulikubaliana nisome nimjue Mungu aliye hai. Nifahamu nini anasema. Yaani Mungu alikuwa ananipa mafunuo mpaka pale unapokuta sijui wana wa Esau sijui ni masaidi 10 na ngapi. Bwana alinipa mafunuo, akanipa. Mungu ni wa wote kuliko tunavyofikiri. Haleluya. Nilijikuta neno la Mungu linafanya vingi, linafanya vingi kwenye maisha yangu. Na nilipita mahali, kuna siku niliumwa. Nikajikuta kabisa naumwa. Hapo na nilianza kuumwa kwenye ndoto. Yaani ilikuwa ni vita, maana nilianza kuumwa kwenye ndoto, nikajikuta naota sioni. Natembea na papasa, niko pale Benjamin Mkapa hivi naumwa na papasa wenzangu wa kazini. Yaani nilikuwa nina vita fulani hapo kwenye katikati ya shule yangu. He, naamka asubuhi kweli kichwa kinaniuma vile vile nilivyokuwa ninaota. Macho yamekuwa mekundu, kuona sioni. Pale pale mchungaji akatangaza naanza maombi kukuombea. Nikamwambia naomba angalizo, nilichokiona usiku hii ni vita. Niliona niko hospitali fulani. Usinipeleke. Yaani usije mkanipeleka hospitali. Tulijifungia siku tatu ndani anaomba. Na nikiwa kwenye ile ndo nilikuwa kipindi cha kusoma neno la Mungu. Nikamwambia Mungu, kwa hali hii mimi nasomaje? Na ndio nasoma sasa, nasoma na nimeazimia kusoma. Nataka uniponye. Hapo ilikuwa ni siku kama ya tatu ya nne. Hiyo siku tumekaa tunaomba, mchungaji anaomba, kumbuka aliingia siku tatu kavu ananiombea. Maana nilimwambia naomba nisipeleke hospitali popote, maana hii ni vita, nimeiona kwenye ulimwengu wa roho. Tumeendelea kupambana, siwezi kula, ndo hivyo sioni. Yaani nimeshaanza kabisa na papasa hivi, tuko ndani, tuko na siku zima simu zima nini, tukajitulia kupambana na hiyo vita. Nikiwa huko nikamwambia Mungu, hapa sasa kwa hali hivi, kumbuka na ule usomaji, nitasomaje? Watu wa Mungu, Mungu alinitendea muujiza. Nilipona. Haleluya. Nilipona.
Sauti ikaniambia shika Biblia, nikashika. Nikamwambia mchungaji, naomba niletee Biblia, nataka nisome, yuko chumbani. Nikamwambia sioni, ila nasikia nisome. Nitakapokuwa nafunua hivi hivyo hivyo, nafunua, Mungu atafungua macho yangu. Hicho kinachozuia, kilicholetea hii hali ya upofu, Mungu atakiondoa. Afu hiyo vita Mungu atanishindia. Nashinda, napona. Nikaanza kufunua hivi, naona mawenge wenge hivi. Nafunua tu, nafunua, naona hivi. Yaani mtu nikikusimulia unaona kama kitu cha maluelue. Ndio hivyo hivyo hayo hayo unayoyaona unavyofikiri. Ndio hayo hayo yalitutokea. Kadri ninapofunua, nikafika mahali naona paa, naanza kuona maandishi. Tumshangilie Bwana Yesu. Kwa nini Mungu ananiambia nikwambie haya? Na wala sikupanga kukueleza. Naamini kuna mahali Mungu anakuvusha. Tuwe na ushirika wa binafsi, wala huwa hauhitaji kelele wala parapanda wala tutangaziwe sana. Tukitangaziwa sawa, ni sawa kama ilivyo desturi. Biblia inasema tusiache kukusanyika, tusiache kujifunza. Lakini kuna zaidi ya hapo, we na Mungu wako. Haleluya. Kila mmoja na njia yake ya maisha. Kila mmoja na namna anakotakiwa kwenda. Haleluya. Kila mmoja na kusudi la yeye kuwepo chini ya jua. Fanya kwa Bwana. Mungu akikusukuma kufanya kitu, fanya kadri anavyokuelekeza. Mimi Mungu aliniponya, nikapona. Hatukwenda ile hospitali. Nilikaa miaka mimi naambia mimi sikanyagi huko. Mimi niliona hichi kitu sikanyagi. Na Bwana alinishindia, nikapona, nikamaliza shule yangu na mambo mengi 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 yalifuata hapo. Kwa hiyo kujifunza na kuliamini neno na kulitendea kazi. Neno la Mungu linatufundisha, litakufunua, litajifunua kwako nini Mungu anapenda, nini Mungu hapendi. Itafika mahali, mimi nafika mahali hata kama nimekasirika mpaka wapi, iwe ni wanafunzi, iwe ni popote, namwambia Mungu, wewe ungefanyaje? Yaani nasema imefika mahali unamwambia mapenzi ya Mungu kwamba Yesu, wewe ungefanyaje? Kama kwenye huduma, sio rahisi kuwa kwenye huduma, watu wa Mungu. Sio rahisi. Mapito ni mengi, mambo ni mengi, muda mwingine kuna kurushiwa mawe, muda mwingine kuna kufanyeje, lakini naambia Yesu, wewe ungefanyaje? Unasikia nyamanza tu. Sio tunaelewana eh? Mungu linapita hivyo. Inafika mahali mtu amekufanyia kabisa, unaona yani unatamani kulipiza, unatamani kufanya kitu fulani. Utajiuliza mapenzi ya Mungu, Mungu wewe ungefanyaje? Unashangaa Mungu anakupa jibu. Kwa hiyo kibinafsi hili neno la Mungu, Mkristo, Bwana akusaidie. Ifike mahali yani hii Biblia umeisoma, umeelewa na umejifunza neno. Haleluya. Sawa, kuna ile tutaenda kwa kusukumana, itafika mahali itakuwa ni shauku. Mungu anaweza akakutokea kama alivyonitokea mimi. Mimi mwenyewe tu alionitendea alinipa aibu kwamba Mungu unafanyaga miujiza hivi. Watu wanabaki wanakupigia hivi, kumbe unajua kwamba ulifanyiwa tu, Mungu akakubeba hapa akakuweka hapa kwa namna yake. Nikasema hapana, nini naweza kurudisha kwako siwezi, zaidi ya upendo kwako, zaidi ya kujitoa, zaidi kukupenda na kujifunza neno lako. Na ndio ulinzi wetu watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Jambo lingine, kuwa na imani katikati ya changamoto. Amini. Usisubiri hali iwe nzuri ndio uamini. Kuna marafiki watu mtaani kwa ah, mimi bwana nasubiri bwana mambo yangu yakikaa sawa ndo nitaokoka. Umewahi kukutana na watu wa hivyo? Wengi wanakuambia subiri subiri kwanza. Mambo yangu yakikaa sawa ndo nafanyeje? Ndo nitaokoka. Mimi wengi huwa nakutana nao hivyo makazini. Sasa bwana subiri subiri niweke vitu sawa, mambo yangu yakinyooka ndo nitafanyeje? Nitaokoka. Hapana. Na wewe pia usisubiri kwamba sijui vitu vikae sawa ndio nitasoma neno. Kuna vitu vyangu namalizia. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Haleluya. Faida, twende mwisho, tunamalizia faida za kumwangalia Mungu au faida za kumtegemea Mungu. Kwanza ni kujiunganisha na nguvu za Mungu. Unajua unakuwa connected na uweza wa Mungu. Haleluya. Yaani ukimtegemea Mungu, ukiwa na tumaini kwa Mungu, unakuwa umejiunganisha na nguvu isiyo na mipaka, nguvu ya Mungu aliye hai. Unakuwa mwepesi kufanikiwa, mambo yako yanaenda tu. Mimi kuna mmoja aliwahi kuniita jina, yani wewe ni mtu mmoja na nusu. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema hapana, yani naona tu vitu vyako vinaenda tu vinaenda. Lakini mimi moyoni najua chanzo cha nguvu zangu ni nini, si ndio eh? Ni Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo una faida moja wapo ya kumtegemea Mungu. Yaani unakuwa connect, yani umejiswitch na nguvu isiyo na mipaka ambayo ni nguvu ya Mungu aliye hai. Hiyo ndio nguvu pekee tunayoitambua. Haleluya. Hizi zingine ni nguvu zinazojiigiza tu na wala zisituhangaishe wala kutusumbua. Haleluya.
Wewe jiungamanishe na Mungu, tafuta kumjua Mungu zaidi, mapenzi yake zaidi, umfahamu zaidi. Hayo mengine asikushughulishe. Yaani hata aje wengine wanatembea miguu iko juu kichwa chini, wala visikushughulishe. Haleluya. Amen. Kwenye Zaburi 27 neno la Mungu linasema hawa wanataja magari na hawa farasi, lakini bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Tunatazama pia hata Daudi alivyomshinda Goliati. Yule kijana Mungu anasema anapendezwa naye kwa sababu ya kile kicho cha kumheshimu Mungu. Daudi tunaona alikuwa anamheshimu Mungu akiwa peke yake porini akichunga, si ndio eh? Akafahamu Mungu alivyomshindia mambo mengi. Hata alipokuja hadharani anaona jinsi Mungu anavyotukanwa, akasema hapana, huyu Mungu mimi nikiwa kule porini alinishindia nikampiga simba na dubu, si ndio? Nikawaua. Huyu Mungu anaweza, alifanya yale anaweza. Tunaona namna ambavyo akafanya, akasema, akajitokeza, akatamka kwenye ile Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 51. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Akatamka kwa mamlaka. Tunaona hapa anasema mstari wa 46, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye awatia ninyi mikononi mwetu. Haleluya. Utaendelea kusoma hapo mpaka mwisho. Naona namna ambavyo tunafahamu kisa hiki, namna ambavyo Daudi alimshinda Goliati. Haleluya. Kwa mamlaka ile. Kwa sababu gani? Amejiunganisha na nguvu isiyo na mipaka. Haleluya. Kwa hiyo na wewe jiunganishe katika ulimwengu wa roho. Wakuone tu kawaida hivi, tutafanana uniform za kazini sawa, tutafanana vyeo kazini sawa, lakini wewe unajua chanzo cha nguvu zako ni nani. Haleluya. Chanzo cha nguvu zako ni Mungu aliye hai. Mwamini huyo, mheshimu huyo. Haleluya. Thamani yako, fahari yako iwe ni Mungu. Jambo lingine ni kuhakikisho la kuongozwa na Mungu. Ukisoma kwenye ile Mithali 3:5 mstari wa 6 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, naye atayanyoosha mapito yako. Hakikisho la kuongozwa na Mungu. Kumwangalia Mungu au kumtegemea Mungu kunakupa mwelekeo sahihi. Nadhani nyote ni mashahidi. Umewahi kutamani kufanya jambo ukasikia unapata mwelekeo kwamba usifanye, usiende huko, nenda huko. Na muda mwingine ni kama unapoteza hivi vilivyo vizuri, alafu baadaye ndio unakuja kugundua bora nilitii, hata kama nilikuwa naona mwanzoni kama napoteza, lakini mbona naona haya ni mengi zaidi ambayo Mungu anaona mbele yetu. Amina. Kwa hiyo tunapata hakikisho la kuongozwa na Mungu, na Mungu anatupa kujua mwelekeo sahihi wa maisha. Jambo lingine ni utele wa amani moyoni. Ukisoma ile Isaya 26:3, hata asubuhi mtumishi wa Mungu aliyefundisha asubuhi alfajiri alizungumza pointi hii kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Anaelezea ile na katika amani, anaendelea hapo. Isaya 26 mstari ule wa 3. Kwa hiyo tunapomtazama Mungu, kitu kinachojengeka ni kwamba hofu inapungua na amani ya Mungu inaongezeka ndani mwetu. Kwa sababu gani? Kumbuka Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unao. Na muda mwingine hata kama unapoona kabisa Mungu hapa nimekosea, rudi kwa Bwana, yeye ni Baba. Haleluya. Mwambie Mungu nimekukosa wewe. Mungu nimekukosea. Mungu natengeneza na wewe. Mungu nisaidie. Haleluya. Alishasema yeye kila ajaye kwake hatamtupa kamwe. Kwa hiyo Bwana atusaidie katika hilo. Jambo lingine ni hakikisho la baraka. Hakikisho la kubarikiwa. Iko hivi, nimejifunza kwenye maisha. Kama unamwamini Mungu, mtu uliyeokoka, haijalishi leo yako ikoje. Yaani aelewa hiki ninachokwambia. Yaani haijalishi leo unakosa chakula. Haijalishi leo wengine wanakuona sijui wa namna gani. Haijalishi leo unapita kwenye mambo gani. Hakikisho la kubarikiwa kwa mtu wa Mungu ni amini na kweli. Ukisoma kwenye Yeremia 17 mstari ule wa 5 na hadi wa 8, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Kukosa tumaini kwa Bwana ni kumwacha Bwana. Yaani ukishaona unaanza kuwategemea wanadamu, kutegemea mali, fedha, elimu, sijui nini, vyeo na vitu vingine vingi, ni kumwacha Bwana. Neno la Mungu linasema, ni Mungu mwenyewe anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7 anasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya! Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama umemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tegemeo lako ni Mungu, macho yako, tumaini lako ni Mungu, hakikisho la kubarikiwa ni la uhakika. Haleluya! Yaani wewe amini umebarikiwa, ni swala la muda tu. Namfahamu kijana mmoja tukiwa kanisa fulani. Yule kijana alikuja kanisani pale, jamani, hana chochote. Yaani yule kijana akaokoka, hajui kusoma, hajui kuandika. Akawa anafanya kazi za ulinzi, baadaye za kubeba mizigo, alikuwa mkokoteni anasukuma hapo sokoni Majengo. Ameendelea na hiyo biashara, lakini akanambia, nakumbuka mchungaji alikuwa akimsaidia. Aligundua siku moja kwamba hajui kusoma, hajui kuandika, alinunua simu. Akaja kwa mchungaji anatetemeka. Sasa mchungaji, na mimi nimenunua simu, ilikuwa kitochi. Akamwambia mchungaji, nimenunua simu, sasa sijui kutumia, unajua mimi sijasoma, niombee. Mchungaji ilimgusa sana. Wakaanza program na yeye. Akawa anamfundisha kila jioni kusoma, sasa nitakufundisha kusoma. Kwa hiyo mchungaji ni mwalimu by professional. Akaanza kumfundisha kila siku, anakuja, akija ofisini kanisani, tulikuwa hapo ICC, anamfundisha kusoma. Akawa anamfundisha ukiingia unaanza kusema 1, 2, yani kabisa. Akamfundisha kusoma, akajua kuandika baba, mama. Mpaka akajua kutumia simu 1, 2, 3, akajua. Basi akafurahi sana. Nilichokuwa najifunza ni nini? Yule kijana kwa hali ya kawaida wengi walimchukulia kawaida, lakini alikuwa na moyo wa kumpenda Mungu. Maombi hakuacha, bidii kanisani, usafi. Yaani alikuwa ni wale ambao mwingine unamtuma kakitu, utampa 5,000, utampa 200, utampa ngapi, lakini yuko na Mungu wake jamani. Yuko na Mungu wake. Anafanya huduma pale kanisani, usafi nini, alikuwa yuko busy sana. Mchungaji akawa anaendelea na hiyo programu, ikachukua mwaka, ikaenda, baadaye akaweza, baadaye akaacha na yeye vipindi, siku nyingine anakuja aje, siku nyingine akija, mchungaji naweza, anajua kuandika na nini. Tukaenda kwa namna hiyo. Bwana akaendelea kumbariki. Baadaye akaja kwa mchungaji, mchungaji, nimepata mchumba, nataka kuoa. Yupi? Kijana binti aliyemtaja. Unajua kuna ile kibinadamu sasa, Mungu, hivi ndio huwa unafanyaga hivi. Haleluya. Mungu jamani anabariki. Na namna usimpimie Mungu, na Mungu namna yake ya kukukonektia baraka zake. Yaani anaweza kupitia kuoa au kuolewa, Bwana akakukutanisha na baraka zako na mfumo wa maisha mapya ambayo yanakubadilishia historia. Haleluya. Aliolewa na binti ambaye alimuoa, binti ambaye ana kazi nzuri, ameajiriwa, alikuwa ni mtu wa masuala ya afya. Maisha yake yakabadilika. Haleluya. Leo unavyosema wamejenga, wana nyumba, wana Mungu amewabariki watoto, maisha yake yamebarika, Mungu akampa kazi, wakapata fedha, wanafanya biashara zao. Siku alipokuwa ana sign cheti cha ndoa, niliona ukuu wa Mungu. Tumshangilie Bwana Yesu. Amependeza na suti, anainama sahihi, anasaini pale. Sisi tulikuwa tumekaa na mchungaji, yani machozi yalianza kunitoka, nikasema Mungu ndio unavyotenda hivi. Bibi harusi wake alivyo, maisha yao, yani unaona kabisa zile hatua Mungu amewachukua. Leo amebeba ile kalamu nzuri ile ya kusainia, anaanguka cheti cha ndoa, anasaini kwa mkono wake. Nilimuona Mungu kwenye maisha yake, kwamba Mungu amemtoa sifuri, hajui kusoma, Lakini kule kumcha Mungu, Mungu akamsaidia, akaweza kusoma, akaweza kuandika, akajua. Alikuwa nakumbuka alikuwa anaandika, anamwandikia mchumba wake, labda nimekukumbuka, nakupenda. Mchungaji alikuwa anamuelekeza, haya andika message. Umejua kuandika message? Eh. Siku nyingine anakuja kuandika, nimeandika hii. Umeona eh? Basi unafurahi. Haleluya. Haleluya. Ushuhuda huu unautoa kwa sababu maisha yake ni ushuhuda. Haleluya. Tuliona Mungu anavyobariki. Leo wana maisha mazuri. Huwezi kujua hiyo historia mpaka uambiwe. Haleluya. Sasa hiyo itupe kuona hakikisho la kubarikiwa unapokuwa na Mungu. Watu wa Mungu, maisha yana changamoto nyingi. Lakini suluhisho sio kuiangalia hayo matatizo, bali kumwangalia Mungu na kumtegemea Mungu. Kwa nini? Kama tulivyojifunza kwenye somo hili, tunapomtazama Mungu, Mungu anaweza yote. Kuna faida nyingi kama ambavyo tumeziona na tumeshirikishana, lakini Mungu anatupa uwezo, anatupa kushinda, anatusaidia, tunauona wokovu kwenye mambo yote. Haleluya. Sisi kama wanawake, dunia inavyokwenda mbio, mambo ni mengi. Mwezi wetu huu wa tatu tunatamka na tunaamini kwamba tutamlingana Bwana, tutamwangalia Bwana. Mambo hayako vizuri kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwa watoto, kwa afya. Hebu mtazame Bwana. Haleluya. Mungu yeye ndo anajua atamtumia nani. Akitumia watu asante. Akikufungulia fursa fulani ukaiona asante. Akakufungua ufahamu wako tu na ubunifu na uwezo na maarifa aliyokupa asante. Yote anayafanya kwa wema wake na neema yake. Haleluya. Amen. Baba Mungu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo umesema nasi mchana huu wa leo. Asante Bwana kwa maana unaonesha namna unavyotupenda, namna ambavyo unatupa wito kukuangalia wewe. Baba, tunapita katika mengi. Baba, asante kwa kumbusho hili kwamba macho yetu yapaswa kukutazama wewe. E Mungu wa mbinguni, utusaidie. Wakati mwingine uturehemu Bwana. Tumeweka matumaini kwa watu, tumeweka matumaini kwa hali na mafanikio na maisha tunayokuwa nayo, na kusahau upo Mungu wewe ambaye umetufanya tuwepo hivi tulivyo. Tusaidie e Bwana kukaza kukuamini, kukaza kukutumaini, kukaza kukupenda wewe na kukuheshimu. Tuwezeshe e Mungu katika mapito mbalimbali tulionayo kama kanisa, kama wanawake, kama nchi, tunakuhitaji Bwana. Husika wewe Mungu mwenyewe. Wewe Mungu unayejua mianzo na miisho yetu, tunakuhitaji Bwana. Angalia baba huyu na mama huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume, mtoto huyu wa kike na wa kiume, wote tunakutazama wewe. Tunakutazama wewe, utuvushe katika hali hizi. Katika magonjwa wengine Bwana tunakutazama kwa afya. Katika uchumi wengine Bwana tunakutazama utuvushe. Katika hali za familia na ndoa tunakutazama utuvushe. Katika changamoto mbalimbali Bwana tunakutazama utuvushe. Wewe ndiwe Mungu pekee, hapana mwingine. Wewe ndiwe Bwana pekee, hatuna mwingine. Baba, kama kanisa tunaazimia kukuangalia wewe Bwana, kukutegemea wewe Bwana, maana umesema iko ahadi hakika, amebarikiwa yule akutegemeaye. Bwana utusaidie. Tunapopita katika changamoto ni rahisi sana kusahau, lakini Yesu tukumbushe. Roho Mtakatifu tusaidie kukutegemea na kukutazama wewe. Wewe ndio chanzo cha uhai wetu, wewe ndio maisha yetu. Bwana tunakutazama wewe. Tunachagua kukutumaini wewe, tunachagua kukutegemea wewe, tunachagua kukuangalia wewe. Mwingine yoyote akitumika, ni wewe umeamuru atumike. Pengine popote pakitumika, ni mazingira umetengeneza yatumike. Sifa na utukufu tukumbuke kukurudishia wewe. Asante kwa neno lako Bwana, na sisi sote tuliopokea tunasema ndiyo kwa neno lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mkweli wa zaidi, endelea kuzungumza na moyo wa baba huyu na mama huyu na kijana huyu na binti huyu na mtoto huyu wa kike na wa kiume kwa habari ya kukutumaini wewe Mungu pekee. Tunakushukuru, asante kwa yote, katika jina la Yesu. Amen.